Na wale wanaomshukuru. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi wanafurahia Mungu. Nimwambie Mungu mimi nipatie tu wazimu automatically wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naweza enda mahali niingie niulize kibarua, nikiambiwa hakuna kuja kesho, anamwambiaga mimi nashukuru kwa kufika kwangu hapa, maana sio bure, niko kwa mission ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, ikawa Mungu hakutaka ukafanye kazi pale, pengine kupitia miguu yako kukanyagisha kwa nyumba ya mtu, kuna mtu atapona mahali pale, kuna mtu ambaye atafunguliwa, lakini utabaki ukirudi, sasa huyu mama ameninyima tu kazi, huyu bosi ameninyima kazi. Sasa wachana na hiyo. God has purpose. Kwa nini umekanyaga pale? Na Mungu ana sababu kwa nini umekosa. Shukuru Mungu, mwambie Bwana ninashukuru maana nimekosa hii, najua kesho nitapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hapa ni kumshukuru Mungu na kumwambia Bwana wewe unaweza, kumsifu na kumshukuru tu Mungu inatosha mbele za Bwana. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Shida moja ni kwamba tunasahau haraka. Wakati unabarikiwa unashindwa kumshukuru Mungu, wakati tena utakosa unaanza kunung'unika, unaanza kupata shida ndani ya moyo. Kwa nini Mungu? Mbona yule amenunuliwa rinda mimi sijanunuliwa? Kwani Mungu mimi niko vipi? Mungu uone venye nakuabudu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Nilikuwa naambia watu ambao naishi nao pale kwa plot, mimi ninachojua mwaka huu, hata kama tunaambiwa ni mwaka wa ajabu, mwaka umebadilika, mwaka haubadilikangi, tarehe inabadilika na siku inabadilika tu. Ukiambiwa mwaka ni 2025, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku inabadilika kuonyesha ni Jumatatu ama ni Jumanne. Tarehe inabadilika kuonyesha ni tarehe 1 ama 25. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini zile hali za mwaka, sio mwaka utabadilika maafa yasionekane, sio mwaka utabadilika wao ukose kuolewa ama uoe. Mwaka hautabadilika, wewe ndio utabadilika.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kaniambia pastor, wewe nayo hiyo ni mpya ya 25. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ukweli, ni wewe utabadilika ndio mwaka ubadilike. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Unaamka asubuhi, hutaki kwenda maombi. Watu wakija kwako unawafukuza, hutaki maombi. Kwa hiyo ni mwaka umebadilika ama ni wewe? Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Huo sio mwaka, ni mimi nimebadilika. Sitaki kwenda ibada. Sijisikii. Najisikia tu sitaki kwenda ibada. Najisikia sitaki kuona ule dada. Sio mwaka umebadilika. Maana unapofanya hivyo by the end of the year unaanza kulaumu, mwaka huu ulikuwa ni mwaka mbaya. Sio mwaka ulikuwa mbaya, wewe ndio ulikuwa mbaya.
Amen.
Unastahili kuingia kwa vishindo, mwambie Bwana ni asante kwa ajili ya mwaka huu. Nilikuwa mwizi, Bwana ninabadilika, sitakuwa mwizi. Nilikuwa jangili, ninabadilika, sitakuwa jangili. Nitaenda kuwa mtumishi wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndio unabadilika, si mwaka. Maana mimi tangu nizaliwe sijaisikia watu wakisema mwaka unakwanga mzuri. Wanakwambia ni mwaka wa baraka. Ikifika mahali pengine kinaumana, una hata ndururu. Kinaumana, maisha yamekupeleka venye yamekupeleka. Wengine wamekuonea mpaka wanakushtaki, unaenda unafungwa. Na ulitabiriwa mwaka ni wa baraka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani mwaka ule unakuanga ni wa baraka. Lakini je, huo mwaka na ubeba kweli wa kibaraka? Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kwa hivyo mpaka mimi nibadilike, niseme mwaka huu natumikia Mungu, nimuone Mungu kwa huu mwaka utakapofika mwisho, uone Mungu kama hatakusaidia. Lakini unataka mwaka ukuwa wa baraka, mwaka kwa marasimio, na wewe mwenyewe hata ujua marasimio yanatokanga wapi. Haleluya.
Amen.
Wao unataka zile baraka za haraka zinatokanga kule kwingine. Haleluya.
Amen.
Na hizo hazitapelekana na baraka za Mungu. Maana baraka za Mungu hazina nini? Majuto. Lakini unataka mwaka huu unataka uwe ni wa baraka. Pastor ametutabiria ni mwaka wa baraka. Ndio, ni wa baraka, lakini ni wao utakaofanya mwaka ule uwe wa baraka. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ni kwa njia ya kumshukuru Mungu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba nilisoma mahali pengine juzi, kwa sijui ni wapi. Biblia inasema kwamba Za mioyo yetu na zijulikane kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena nikasoma ingine inasema yaani tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haikusema tumshukuru Mungu wakati ule tumebarikiwa.
Amen.
Mungu, mimi nilikuwa tasa miaka 25 yote, kwa hivyo umenipa mtoto, hata tumbo langu nalibeba juu juu. Bwana nakushukuru kwa hizi baraka. Lakini wakati ule ulikuwa na tumbo limeenda ndani, ulikuwa unanung'unika. Bwana, kwa nini? Kwani mimi si mwanamke kama wengine? Mbona Mungu mimi? Unanung'unika. Unaponung'unika ndio unazidi kukaza zile nati za kutopata mtoto. Lakini wakati unamshukuru Mungu, unamwambia Mungu, ulimkumbuka Hana. Wewe ni Mungu na kuamini. Ulimkumbuka Bwana. Hata Ayubu akiwa katika hali ile ya ugonjwa kitanda chake, nakushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie Bwana nakushukuru wewe Mungu uliyemkumbuka Elia akiwa pale jangwani. Na kuamini Bwana hata kwangu utatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie Bwana, marafiki zangu waliokuwa pale jamani, wameoa hata wamekuwa na watoto wakubwa, mimi sijaoa na mwaka umeenda, na si mwaka, ni miaka zimeenda, nazidi kuzeeka. Bwana nakushukuru kwa sababu wameoa na wako na watoto. Najua baada ya wao mimi nitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengine lazima tufanye kwa imani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna mambo mengine ni lazima tutamke kwa imani.